Katika kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli kwa wakati ule Mungu hakuwa amewachana wana wa Israeli, Musa hakuwa amewaondokea, lakini neno la Bwana linasema Musa akainua mikono yake wakati ambapo Joshua alikuwa anapigana, lakini neno la Bwana linasema mikono ya Musa ilikuwa mizito, lakini alipokuwa ameinua na kuchoka, Haruni na Huri walikuwa wamemkaribia. Neno la Bwana linasema wakainua mikono yake na Joshua akaendelea kushinda vita, kwa sababu Bwana alimteua ili aweze kusimama.
Yes, Lord. Yes.
Kazi hii ya wana wa Israeli haingekuwa rahisi kama Musa hangekuwa na wasaidizi. Nami asubuhi ya leo ningependa tuweze kuinua mchungaji mbele za Bwana, kwa maana kazi hii haitakuwa rahisi kama wewe nami hatutaweza kumuinua katika mikono yake Mungu, ili Bwana aweze kumsaidia, ili Bwana aweze kusimama naye, ili tuweze kufaulu kuwa na baraka. Lazima asimame, na kwa kuwa mikono yake inaweza kuwa midhaifu, inaweza kuwa mzito, wacha asubuhi ya leo tukaweze kumshikilia, tukaweze kumuinua mbele zake Bwana, na ninaamini ya kwamba Mungu ataweza kutubariki.
Yes, Lord.
Chukua dakika moja mbili, sema neno kwa sababu ya mchungaji, sema neno kwa ajili ya maisha yake, sema neno kwa sababu ya utumishi, sema neno kwa maana Bwana amemteua kama kuhani wa kutuongoza, wa kubeba maono mema, wa kubeba mioyo yetu katika jina la Yesu.
What? Lord, we shall never be disappointed. You are favoring us, O God. We thank you for this one.
Baba yangu ni asante, ni kwa sababu wewe ni Bwana, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Jehova El Shaddai.
You have been so good. You have been so loving. Bwana, umetuteua Bwana. Tunakuinua Bwana.
Mungu wangu ni asante, ninakuinua Baba yangu katika mikono yako Bwana.
Hakika wewe ni mwema. Wema wako uandamane nasi. Kibali chako kiende nasi.
Ninaomba Jehova El Shaddai, kama vile Bwana Mungu simama na Musa,
Bwana, umeteua Bwana. Umetuamini umetuaminia uzima, umetuaminia uzao, umetuaminia ndoa, umetuaminia Bwana na imani hii.
ninaomba Jehova Elohim ukasimame vitani kali Bwana, lakini Jehova El Shaddai tunasimama Bwana kama watumishi pamoja naye, ya kwamba Mungu wangu utamshindania, ya kwamba Mungu wangu utasimama, utampa neema hiyo, utampa na kibali chako katika maisha yake, katika jina la Yesu.
May your name be glorified forever. Be exalted, King of glory, King of kings, the God of wonder. Lord, you have shown us your mighty wonder. Let signs and wonders follow us all the days of our life. For you are our Father, you are our Maker, you are empowerment, you are our strength, you are our healer, and you are our potter.
Tunamfunika Bwana kwa damu yako takatifu, kwa uwezo wako, kwa ukuu wako Bwana Mungu, Baba yangu ukamtendee.
Lord, we thank you and we worship you. May you remember your may you remember the work of your hand.
Asante Jehova El Shaddai, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya mtumishi wako Bwana ambaye Jehova El Shaddai kila wakati na kila mara unamweka mbele zetu, nasi Bwana wa majeshi kama watoto wako Bwana tunamuinua mikononi mwako Jehova Elohim, tukikusia kwamba Bwana kama vile ambavyo Mungu Uri na Huri Jehova waliweza kuinua Musa, wakainua mikono yake, nasi Jehova El Shaddai asubuhi ya leo Bwana tunamuinua katika mikono yako.
Remember her marriage. Remember her children.
Tunaomba Jehova El Shaddai ya kwamba na baba yangu ukaweze kumbariki, ukaweze kumshindania Bwana katika jina lako takatifu.
Yes, Lord.
Anaweza kuwa Jehova amelemewa na moja mbili, na kwa kuwa Jehova Jireh ni mtumishi wako Bwana, tunamuinua Jehova, ukamtie nguvu mfalme, ukamtie na uwezo wako katika jina lako takatifu.
Yes, Lord.
Tunaomba Roho Mtakatifu ukaweze kumshikilia, ukaweze kumtumia Bwana kama chombo chako mfalme, anapobeba maono haya.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Wacha Mungu na ukamtie uwezo, wacha Bwana na ukasimame pamoja naye mfalme, katika jina lako takatifu.
Tie uwezo. Simama. Simama.
Baba yangu, ninakuomba ya kwamba na ukaongezeke katika maombi na maombezi yake, ukaongezeke Bwana katika Bwana maono haya katika jina la Yesu Kristo.
Simama. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. May you increase, Lord.
Tunaomba Roho Mtakatifu ya kwamba na ukamtie nguvu, ukamtie uwezo Bwana katika jina lako takatifu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Baba yangu, ninakuomba ya kwamba Jehova Elishadai na moyo wake ukapate nguvu, ukawe Bwana moyo mkuu, moyo wa ushujaa Bwana, katika jina la Yesu. Tunaondoa kufadhaika, tunaondoa jambo ambalo Bwana linaweza kumshusha, tunaondoa jambo ambalo linaweza kumshokesha katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Tunaomba Roho Mtakatifu ukamtie nguvu Bwana, kwa maana wewe Mungu ndiye mnyunyiza Bwana ndani ya moyo wake katika jina la Yesu. Tunamwombea baraka, tunamwombea mwinuko mpya, tunamwombea kibali chako, tunamwombea Jehova, tukikusia kwamba pasiwe na pepo itakayeweza simama mbele ya uso wake Bwana, pasiwe Jehova na ugonjwa utakayeweza simama mbele ya uso wake maiti, pasiwe Jehova Elishadai na jambo ngumu Bwana, Bwana wa majeshi, mbele ya uso wake Bwana.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Tunamwombea neema kama vile Bwana Mungu ulivyoenenda na Musa akawaongoza wana wa Israeli. Tunamwombea neema hii katika jina la Yesu, kama vile Bwana Mungu ulivyotembea na Joshua, Bwana wangu kampe moyo kama Jehova Nisi, katika jina la Yesu. Tunamwombea neema, tunamwombea kibali, tunamwombea baraka hata juu ya nyumba yake katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba Mungu utampa ushindi siku zote za maisha yake Bwana, anaposimama maiteka kwa ajili ya jina lako. Roho Mtakatifu ukasimame naye anapokuita Baba, ukawe Mungu wa kumuitika, ukawe Mungu wa kumtendea, ukamsonge Bwana na ukasimame pamoja naye katika jina lako takatifu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaweze kutuhudumia asubuhi ya leo Bwana, anapoleta neno lako Jehova Jireh, ukamtumie Bwana kama chombo Bwana, ukamtumie Bwana kwa kuponya mioyo yetu, ukamtumie Bwana kwa kutufinyanga, ukamtumie Bwana kwa kuponya hata magonjwa katika miili yetu Mfalme. Asante Mwana wa Mungu, kwa maana ni wewe Bwana. Tunamfunika kwa damu yako takatifu na kwa rehema zako Mungu, uwe pamoja nasi. Asante Bwana, tujalie nasi Bwana Mungu kulisikia neno lako, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Twakutukuza, tunakupenda Bwana, kwa maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Makofi kwa Yesu. Makofi, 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 makofi.
We worship you. We thank you, Jesus.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
We worship you.
Tunamshukuru Bwana umbali huu ambayo ametufikisha.
Yes.
Tuko wiki wa kwanza tunapomaliza mwaka kama Gospel Outreach Church hapa Moyale, na tunamfurahia Bwana kwa sababu ni kwa mkono wake Mungu akatufikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninaamini na ninatambua ya kwamba kwa mkono wake Mungu atakupeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mioyo yetu isife ndani ya Bwana, mioyo yetu isife. Tunaye Mungu ambaye atutawalaye, tunaye Mungu atutendeaye, na kwa imani na kutarajia aweza kututendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ningependa kukaribisha mchungaji, tuweke makofi kwa pamoja, kwa pamoja tuweze kumpa Bwana shukrani kwa sababu kupitia yeye tumeweza kubarikiwa, kupitia yeye amesimama nasi wakati ambapo tulikuwa hatuitwi, hatupendwi na wanadamu, lakini Bwana akamtumia akawa mchungaji mwema, akawa mchungaji kama huyu. Tumpe makofi tena. Bwana aweze kuwabariki sababu ya wakati.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. We hold.
Wako Mungu mwenye enzi, mioyo yetu inatetemeka mbele yako Bwana, ni kwa kuwa Bwana watushangaza. Maneno unenayo Bwana wayatazama ili uweze kuyatimiza. Maneno yatokayo katika kiti chako cha enzi Bwana hayawezi yakapotelea kama haijatimiza mapenzi yako. Bwana, siku ya leo tunasimama ni kwa ajili yako Bwana. Siku ya leo Mfalme, tuko hapa ni kwa sababu ya sauti yako. Neno ulilotuma na ukaamuru lilishuka na likafanya kazi. O Baba, sisi ni kazi ya mikono yako Bwana. Jehova, tunakusihi asubuhi ya leo ukapokee shukurani zetu.
Yes, Lord.
Ni wengi umeponya kupitia madhabahu ya GOC Bwana. Ni wengi umeinua kupitia madhabahu haya. Ni wengi umekomboa kupitia madhabahu haya. Ni wengi umetendea miujiza ya ajabu kupitia madhabahu haya. Bwana, tunayo kila sababu ya kukushukuru. Ni kwa kuwa umeufichua uso wako na umetudhihirishia ya kwamba Bwana uko pamoja nasi. Mioyo yetu inakuonea shauku kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji. Nafsi zetu Bwana zinakuonea shauku. Ni tamanio la moyo wangu kila mmoja akaweza kurithi ufalme wa mbingu. Ni tamanio la moyo wangu Bwana, kila mmoja akapate kukaa mahali ulitaka akae. Ni tamanio la moyo wangu kila mmoja wetu akainuliwe kutoka utukufu hadi mwingine. Ni tamanio langu Bwana, watu hawa wakaone uso wako Bwana. Musa akakwambia usipoenenda naye hawezi akaenenda. Nami Bwana wa majeshi ninakusihi, nanyenyekea chini ya miguu yako Bwana, nasongea kwenye kiti cha utukufu Bwana, kinachoinamiwa na wazee 24, kinaoabudiwa na malaika wote wa mbinguni. Baba, nikikusihi wana wa hawa ulionipatia Bwana, hata mmoja asihangaike. Ni ombi la moyo wangu Bwana, wainulie kiwango hadi kingine. Walio na mashinda Bwana ukakutane nayo, wanaoteswa na magonjwa ukapate kuyaponya. Unapokosa kupokea, elewa kwamba Roho wa Mungu ako katika kazi. Usipopokea, yule aliyepokea itaenda kwake katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akainue kazi za mikono yenu. Bwana akainue ndoa zenu. Bwana akakutane na tamanio la mioyo yenu. Mahali kumekuwa na milima, Baba yangu, na akaiondoe. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Waliokataliwa kuanzia siku ya leo Bwana, na wakakubalike mbele ya kiti cha enzi Bwana, waliopitia hali ya magonjwa yakafike mwisho kuanzia siku ya leo. Bwana anatuambia kwamba anatenda mambo mapya. Tunapoweka imani kwake mambo yatakuwa mapya. Anasema bado hatujamuona Kristo Yesu atajidhihirisha kwetu, na maneno haya tuyaandike katika kuta za nyumba zetu, na maneno haya yaingie katika mioyo yetu ya kwamba Bwana wa mabwana yu pamoja nasi. Anatamani aweze kutubadilisha, anatamani aweze kutubariki. Oh Baba, kutana na wana wako Mfalme, wanaoteswa na madeni yakafike mwisho, wanaoteswa na magonjwa yafike mwisho, wanaoteswa na kukataliwa kufike mwisho katika jina la Yesu. Wale hawana amani, Baba yangu, shuka ukaachilia amani katika maisha yao, ukaachilia amani katika ndoa zao. Nainuka kinyume na nguvu za giza, nainuka kinyume na maroho ya chuki, nainuka kinyume na roho ya wivu na fitina. In the mighty name of Jesus, nawaelekeza kwenye ziwa la moto. You are powerless by the blood of Jesus. You are powerless by the blood of Jesus. Watu hawa watalindwa na Yesu. Hakuna silaha itakayoinuliwa itakayoweza kufaulu juu ya maisha yao. Ori mashaka yenterebezia. Baba, fungua mbingu, Baba, fungua anga, Baba, fungua anga, wakakuona siku ya leo. Bwana, wainulie imani, imani yao na inuke, imani yao na inuke, in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. We honor you this morning. In Jesus' name we pray. Shangilia Bwana.
Thank you, Jesus.
Shangilia Bwana Yesu mpendwa.
Hallelujah.
Hatupigi Ndiposa tuko hapa leo. Salimia jirani wako. Karibishe katika GOC. Mkaribishe, mkaribishe. Hata wale wako upande huo mwingine. Hakikisha umesalimia watu watano. Wakaribishe kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Utamkaribisha, kuna watu hata hawaondoki kwa viti. Hey, si usalimie huyo, mwambie Yesu yu mwema. Bwana, wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Yes, Lord.
Wewe ni mwema. Mwambie Bwana.
Bwana, wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe. Mwambie tena, Bwana, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Damu ya ng'ombe, damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, ya kondoo, ya njiwa haingeliweza kumkomboa mwanadamu. Damu ya ng'ombe, damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, ya kondoo, ya njiwa haingeliweza kumkomboa mwanadamu. Mwambie Bwana,
Bwana, wewe ni mwema.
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 Mwambie Bwana Yesu,
Bwana, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Damu ya ng'ombe,
Damu ya ng'ombe,
damu ya mbuzi,
ya kondoo,
ya njiwa haingeweza kumkomboa mwanadamu. Mwite Bwana Yesu,
Bwana, wewe ni mwema.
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 Amekuwa mwema kwetu, amekuwa mwema kwako, amekutenda mambo ya ajabu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Oh, nahisi kwamba tumshukuru Bwana.
Yes, Lord.
Fungua kinywa chako, mwambie Bwana ni asante. Amekutenda mambo mengi, amekutenda mambo mengi, amekutenda mambo mengi, amekuwa mwaminifu. We worship you, Jesus. Usichoke na kumwambia Bwana ni asante. Siwezi nikajua ni kwa nini Bwana anangojea shukrani hizi. Bwana anangojea shukrani zako. Umefanya
Mengi Bwana, moyo wangu wakusifu.
Umetenda
Moyo wangu wakusifu.
Umeponya wengi Bwana,
Moyo wangu wakusifu.
Umeponya wengi Bwana Yesu.
Umeponya wengi Bwana, moyo wangu wakusifu.
Bwana, chukua utukufu ni wako Bwana. Bwana, chukua utukufu ni wako Bwana. Tumeona ukiponya mambo makubwa, tumeona ukiinua na kubadilisha maisha ya watu mahali hapa Bwana. Tumeshuhudia ukiondoa kansa katika miili yetu. Tumeshuhudia Bwana ukitubariki na watoto katika nyumba Baba, ni dhihirisho kwamba nyumba hii haina utasa, ni kwa kuwa Bwana unaenda kunena na kutenda. Baba, tunakushukuru ni kwa yale umetenda. Bwana, umekomboa wengi, mioyo yetu inakushukuru Bwana. Utukufu na heshima ni wako. Hatugusi utukufu Bwana, hatugusi utukufu Bwana. Heshima na utukufu ni wako. Pokea unapokalia kwenye kiti cha enzi. Asante Emmanuel. Baba Mungu pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeamini na kuomba. Naomba uketi chini mbele ya uwepo wa Bwana. Nawashukuru nyinyi wote, nawapenda kwa upendo wa Kristo. Asante kwa mgeni aliyetembea siku ya leo. Bwana aweze kukubariki. Haleluya. Kwa ufupi tu kabla niingie katika neno la Bwana, ningependa nimshukuru Bwana kwa yale ametenda, ni kwa kuwa amekuwa mwaminifu katika maisha yetu kama wana GOC. Huduma hii ilianza kupitia neno. Sema neno. Haleluya. Sunday school waliongea kuhusu lile neno nilikuwa nihubiri hata leo. Bwana asifiwe. Katika kitabu gani? Kitabu gani walisema?
John.
Asisikii.
John chapter 1 verse 1.
Biblia inasema in the beginning there was a word and the word was with God. Hallelujah. That is our message today. And I'm shocked on how the Holy Spirit is doing it. Jumapili iliyopita wengine wakahubiri kabla nihubiri, wengine leo wakahubiri. Ni kumaanisha tuko na roho moja. Haleluya. Na Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wetu. Nimeanza na kusema ya kwamba huduma hii ilianza kupitia neno. Bwana akatuma neno na akasema kuna huduma nataka kuanza. Haleluya. Akasema ya kwamba mjipe moyo kwa sababu changamoto ni nyingi, lakini mkivumilia mpaka mwisho nitawapa jina ambalo haliko kwa hii kaunti, nitawapatia jina. Praise the name of the Lord Jesus. Bwana ni mwaminifu na Bwana ni wa kutenda. Hivi umeketi hapa siku ya leo nikikuona, moyo wangu unafurahi nikijua ya kwamba wewe ni ushuhuda. Haleluya. Ambia jirani wako wewe ni ushuhuda. Wewe ni matendo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno wapendwa wameongea mengi na nitagusia kwa sababu siku ya leo ni kumalizia kumbukumbu ambazo tulipitia. Tuliweza kufurushwa mahali tulikuwa kwa sababu tulitamani kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tulitaka nuru ya Kristo na tukaona nuru haikuwepo pale. Bwana asifiwe. Tulipogundua jambo hili tulichaguliwa watu watano na tukaambiwa msionekane hapa tena. Nasi kwa sababu tulikuwa na njaa na kiu ya neno la Mungu na Mungu alikuwa amesema, tukasema ya kwamba sauti ya mwanadamu hatutaisikia bali tutasikia kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. April, kwa neema ya Bwana tukaenda fasting tukitaka kusikia Mungu anasemaje. Tukiwa kule mlimani, Bwana akanena na moyo wangu nipigie Bishop Francis Maina. Hallelujah. The bishop alikuwa ameniombea nikiwa miaka 17 nyuma, na nikakaa sana bila kumuona kwa muda wa miaka 20, sikuwa nimemuona. So niliweza kuongea naye na akaniambia ya kwamba alikuwa ananitafuta kwa miaka 20. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwingine anaweza kosa kuelewa kwa sababu wakati huo tulikuwa wasichana wawili na tulikuwa tunamuoshea nguo na kumpikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambie jirani yako kuna baraka kupitia watumishi wa Mungu. Sisi tuliosha tu nguo na tukampikia, na hatukujua kwamba baraka zetu zilikuwa zimebebwa na yule nabii wa Mungu. Akanenea yule dada yangu akambariki na akaenda US. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza alinituma kwa salamu, msipokee kwa jina la Yesu. Mimi nikabaki nikiwa sijui ni wapi nastahili kuwa. Lakini Bwana akatia lile neno katika moyo wa bishop. Kila wakati katika kanisa alikuwa ananitaja. Anasema kuna msichana wangu alipotea na sijui alienda wapi. So siku ile nilimpigia simu, baba yetu aliomboleza. Nami pia nikajikuta nimetoa machozi.
Kwa sababu aliniambia usiongee zaidi. Uko wapi? Nikamwambia niko Moyale. Akaniambia ninakuja, nipatie siku 10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Our bishop hatukumlipia transport. Akaja hapa na hakuogopa kwa hiyo barabara, akaendeshwa na driver wake mpaka Moyale. Ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka uliopita. Alipokuja akasikiza yale tuliyokuwa tumepitia na akalia pamoja nasi. Akasema, now this is the time. Uko tayari kwa ajili ya hii kazi Mungu amekuita? Tukasema tuko tayari. Bwana asifiwe. Akatuombea na huduma ikaanza papo hapo. Praise the name of the Lord. Sijui namba 11 iko na nini, kwa sababu alikuja tarehe 11, tukawa na kesha tarehe 11 mwezi wa 6 ya kupanga vile kanisa itakuwa. Tarehe 11 mwezi wa Julai tukaanza mipango ya ordination. Tarehe 18 mwezi wa Julai kukawa na sherehe ya ordination ile ambaye tulisimama mbele yenu na tukasema yes we do. Praise the name of the Lord Jesus. Hatukusema yes we do ya harusi. Hatukusema yes we do ya uhusiano mwingine isipokuwa kumtumikia Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Na sio rahisi mahali ambapo Mungu ametoa huduma hii na ikafika, tunasema haijakuwa rahisi. Ni mkono wa Bwana umeweza kutubeba. Tuliweza kupata kibali mbele ya mtu mmoja ako na shule katika kaunti hii, na akaniambia ya kwamba Yesu wetu hataabudiwa kwa mchanga ingine. Yesu wetu ataabudiwa kwa mchanga ya Wakristo. Haleluya. Yule mama akaniambia shule chukua, chagua klasi ile unataka, enda muendelee. Ibada yetu ya kwanza wapendwa, hatukuwa hata na vitambaa kama hizi, hatukuwa hata na carpet kama hizi. Tulichukua shelf ya kuwekea watoto vitabu, hiyo ndio ilikuwa podium. Bwana asifiwe. Na dada moja akaguswa, akaleta kakitambaa ya kufunika podium, na hiyo kitambaa ndio hii. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Na ibada ikaanza. Jina la Bwana liinuliwe. Tulikaa kule kwa muda wa miezi 6. Bwana akanizungumzia niende milimani tena nikaombe. Baada ya kuomba, Mungu akaja na akatupa mahali hapa. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Ningependa ukashangilia Bwana Yesu kwa makofi. Tuliingia mahali hapa November tarehe 28, na kutoka wakati huo mpaka saa hizi sijui ni miezi mingapi from November 28. Tuko na miezi mingapi? Si kuna walimu hapa. Tuliingia last year November. Miezi 8. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ni nini Mungu amesema? Mungu amesema ya kwamba hapa hatutatoshea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kuwa ataleta wengi kwa uponyaji. Kwa sababu Bwana alisema mahali hapa ni kisima. Hakuna atakayeingia akiwa na kiu, aende na kiu yake. Lazima Bwana atamshughulikia. Praise the name of the Lord Jesus. Kuna watoto ambao nilijifungua. Ninaposema hivyo mtaelewa nyinyi. Kuna watoto ambao nilijifungua wakati huo wa 2020, wengine 2021, wengine 2022. Na ninasema ya kwamba nyinyi wote ni watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yule aliyekuja kitambo ama yule aliyekuja jana. Hata yule alizaliwa jana ambaye ni Ndongo bado ni mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yule alizaliwa wa kwanza kama Eric na jamii yake, hata hawa ni watoto wangu. Na mbele zangu nyinyi wote mko level moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siwezi nikasema huyu ni bora kuliko huyu. Unajua mzazi wakati mwingine mtoto anaweza barikiwa na alete sukari, yule mwingine analeta chumvi, yule mwingine analeta majani, lakini mbele ya mzazi wote ni watoto na wote wako sawa. Haleluya. Langu ni kuambia kwamba ninawapenda na nawapenda kwa upendo wa Kristo. Jina la Bwana liinuliwe. Katika kazi ya Mungu kuna yule ambaye aliweza kulima, kuna yule ambaye aliweza kupanda, na kuna yule aliweza kunyunyizia maji, na pia kuna yule aliweza kuvuna. Lakini mbele za Mungu sisi wote tumefanya kazi sawa. Jina la Bwana liinuliwe. Kuna hiyo verse ningependa tusomewe kabla niingie kwa mahubiri. Mbele za Mungu Sisi wote tuko sawa. Kuna yule alilima, kuna yule alipalilia, kuna yule aling'oa magugu, kuna yule ambaye alileta mbegu mbele za Mungu. Kazi yote ni sawa. Nami kama mtumishi wa Bwana, nyinyi kama watoto wangu, nasema ya kwamba nyinyi wote mko sawa mbele zangu na hata mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika First Corinthians tusomee kwa Kiswahili.
Haleluya.
Yes, chapter 3.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini, maana ikiwa kwenu kuna
Kuna pale inaongea kuhusu watering, working and warning. Pahali aliambia Apollos, the minister, now he who plants and he who waters are one, and each one will receive his own reward according to his own labor.
ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema, maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao muliamini, na kwa kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yule aliyechimba mawe, yule ambaye aliweka mbegu, yule aliweka maji kwa kazi hii pamoja nami. Nikiongea hivi kwamba niko nje pamoja nami na wachungaji, wasaidishi na viongozi, ya kwamba sisi mbele za Bwana sisi ni kitu kimoja. Bwana asifiwe. Na tutalipwa kulingana na kazi ambaye tumefanya. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni umejiunga nasi leo, ulijiunga nasi last year, nikwambia ya kwamba sisi wote ni sawa na wewe ni mzee katika GOC. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord Jesus. Na ujihisi kwamba wewe ni part of this blessing. Bwana asifiwe sana. Na utazamie kuketi na kutazamia matendo ya Bwana yale ambaye alituahidi. Bwana ametumana juzi na akasema ya kwamba anataka kuinua kanisa ya ghorofa kupitia GOC. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi walikuweko bishop wetu akisema? Bishop aliongea ili neno la kiunabii. Mke wake alipokuwa hapa juzi akaliongea. Mungu akatuma watumishi kutoka Ethiopia wakathibitisha. Praise the name of the Lord Jesus. Ya kwamba huduma hii itaenda kupaa juu kama tu tutasikiza ni nini Mungu anataka tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. Katika mji huu ninaamini wengi wataokoka, wengi watafunguliwa, wengi watatendewa mambo ya ajabu. Ni kwa sababu Mungu alianzisha kupitia neno lake. Praise the name of the Lord Jesus. Langu ni kunena baraka ziwafuate siku zote za maisha yenu. Kwa sababu si rahisi, lakini Bwana amewapa hiyo neema ya kuona kweli hapa kuna Mungu na mkaweza kuja.
Amen.
Bwana awabariki sana. Jina la Bwana liinuliwe. Praise the name of the Lord Jesus. Kwa hivyo kuanzia leo nyinyi wote mko sawa mbele za Mungu na mbele zangu kama mchungaji wenu, nyinyi wote ni watoto wangu, hata wachungaji, hata wazee, hata vijana, na tutashika kazi ya Mungu Kama vile hatujawahi kuishika tena. Bwana Yesu asifiwe. Kile ninahitaji ni support ya maombi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tunawaombea, nanyi kwa sababu ndio wengi mkituombea, neema inainuka zaidi. Na wakati hujatuombea utahisi kwamba neema haiko vile ulitarajia kwa sababu hukuomba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana wabariki. Wengi wametoa fedha zao, wengi wakatoa jasho yao, wengi wakatoa muda wao kuhakikisha kazi hii inafika mahali unataka. Na ninaomba Mr. Chairman, Jumapili ijayo tuwe na suggestion box pale. Maybe unaweza kuwa kuna jambo umeona na ungependa kulicomment. Unaandika note na unaangusha pale kwa suggestion box ili kazi ya Mungu iweze kulainika. Bwana awabariki sana. Naingia kwa ufupi kwa neno la Bwana. Sitamaliza dakika 20. Bwana alikuwa ananizungumzia kuhusu neno lake ama amri aliyotupea kupitia neno lake. Now that ametuleta, ni nini Bwana angelipenda tukaweza kufanya? Kuna mambo Kristo anataka tufanye ili tukamuone zaidi ya vile tulivyomuona. Bwana Yesu asifiwe. Alitembea na wana wa Israeli na akasema ya kwamba haya maneno ambayo ni neno lake yasiondoke katika vinywa vyao, yasiondoke katika mioyo yao. Praise the name of the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja nionyeshe tu kwa mkono. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Deuteronomy chapter 11. In the book of Deuteronomy chapter 11 verse 7 to 13. Deuteronomy inaitwaje kwa Kiswahili? Kumbukumbu la Torati 11. Na niliwaomba tuwe na Biblia, tuwe na kalamu, tuwe na notebook tunapokuja katika nyumba ya Bwana, ili neno hili tutalolisoma ukienda nyumbani utaweza kulirudia na uweze kuelewa vile Mungu anataka. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 7 hadi 13.
Kumbukumbu la Torati au sheria, kuanzia mlango wa 7, Biblia inasema, lakini macho yenu yameiona kazi kubwa ya Bwana aliyoifanya yote. Kwa hiyo yaangalieni maagizo yote niwaagizayo leo, mpate kuwa na nguvu na kuingia mkaimiliki nchi mwifukiayo kuimiliki, nanyi mpate kuzifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi Bwana alivyowaapia baba zenu, ya kuwa atawapa wao na kizazi chao, nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa kuwa nchi mwingiayo kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinywesheleza kwa mguu wako kama shamba la mboga. Lakini nchi mwifukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo kunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni. Nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hadi hata mwisho wa mwaka. 13. Tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Amen, amen. Praise the name of the Lord Jesus. Ndiposa tuweze kufika mahali Mungu anataka tufike. Kuna mambo aliyotaka sisi tuweze kuyashika, tuweze kuyafahamu, ya kwamba macho yetu yameziona kazi ya Bwana na kuwa Bwana alifanya makubwa katika maisha yetu, na anatuambia tuyaangalie maagizo yote aliyotuagiza ili tupate kuwa na nguvu na kuingia kuimiliki nchi ambayo aliweza kutuahidi. Jina la Bwana liinuliwe. Hili neno lilinenewa wana wa Israeli, na siku ya leo Bwana akaniambia wana wa Israeli ni wana GOC asubuhi ya leo. Praise the name of the Lord Jesus. Na Bwana angependa nini? Angependa tuweze kuzifanya siku zetu, angependa kuzifanya siku zetu ziwe nyingi juu ya nchi, kwa vile Bwana amekuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Nchi ambayo tuingiayo kuimiliki si mfano wa nchi tuliyotoka. Tulikuwa tuking'ang'ana kupanda mbegu, lakini Bwana anasema nchi hii kuna kutiririka maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Yaweza kuwa sio maziwa yale ya ng'ombe na asali ya nyuki, lakini Bwana anasema wema utatufuata tutakaposhika maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kule tulipotoka tulikuwa tuking'ang'ana kupanda mbegu. Saa zingine unapanda zinakauka, saa zingine unaomba maombi hayafiki, saa zingine unamngojea Bwana, Bwana amechelewa. Lakini kuna breakthrough kubwa mahali ambapo Bwana ametuleta. Haleluya! Tumesikia matendo ya Bwana jinsi ambavyo ameendelea kutenda, nasi tutafika pale kama tutashika amri ya Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. 13 anatuambia tena, itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, na kupenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo anatuahidi, huo uponyaji ambao ametuahidi, zile baraka ambazo ametuahidi, ile neema ambayo ametuahidi itakuweko tutaposikiliza maagizo yake. Haleluya. Tutakapotii sauti ya Bwana. Anaposema leo ni kukesha, tunakesha. Anaposema leo ni kumsifu tu, tunamsifu. Anaposema tuache dhambi, tunaacha dhambi. Hivyo ndivyo Bwana atakavyoshuka na kuonekana. Jina la Bwana liinuliwe. Kama unalipata sema amen. Mstari wa 18 inasema, kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo wafunzeni vijana wenu. Kuna sauti kidogo, hiyo sauti iko sharp sana. Nitarudia. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo wafunzeni vijana vyenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako na utembeapo jioni na ulalapo uondokapo. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Haya maneno ambayo ni sheria ya Bwana, vile anavyotaka tukae, anasema na maneno haya yasiondoke katika vinywa vyetu. Maneno haya tuyaandike katika viganja vya mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya tuyaandike katika kuta zetu. Bwana anatuamuru tunapoketi hata na watoto wetu tuwaelezee maneno ya Mungu, vile amekuwa mwema, vile ametutendea, vile amekuwa mwaminifu. Jina la Bwana liinuliwe. Praise the name of the Lord Jesus. Hayo maneno anasema ya kwamba yasitoweke katika mioyo yetu. The book of law should not depart from our hearts. Praise be to the name of the Lord. Bwana angependa ushike sheria. Kuna zile sheria 10 ambazo Bwana ametuamuru. Saizi nikisema nikuuliza labda ukumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kitu ambacho umefundishwa kutoka Sunday school, sheria 10 za Mungu. Lakini unaweza kuta wengi wetu hata hawajui iko katika kitabu gani, hata hawajui ya kwanza, ya pili, ya tatu inafuatanaje, kwa sababu mawazo yetu yameibiwa na mitandao. Jina la Bwana liinuliwe. Mawazo yetu yamechanganyika kwa mambo mengine, lakini zile sheria, lile neno la Bwana haliko katika mioyo yetu, ni kwa sababu tumechanganywa. Bwana anasema na neno lake likae katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuyaandike katika viganja vyetu, tuandike katika kuta za nyumba zetu. Tunapoketi na watoto wetu tuwafundishe neno la Bwana. Haleluya. Na anasema tutakapotii tutakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili siku zetu ziwe nyingi. Ukisoma 21 anasema ili siku zetu zifanywe nyingi na vijana vyenu nao juu ya nchi Bwana aliwawapia baba zenu ya kuwa atawapa kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi. Kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo haya yote niwaagizayo, kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu na Kutembea katika njia zake zote, kushikamana nao. Ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita nyinyi. Jina la Bwana liinuliwe. Ambia jirani yako kuna baraka kupitia kutii. Rudia tu tena mwambie kuna baraka kupitia kutii. Unapotii sheria ya Bwana, aliposema usiibe, usiue, usizini, usifanye. Unapotii haya mambo, Biblia inasema ya kwamba ataongezea siku zetu ziwe nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na mataifa yaliyokuwa makubwa kutuliko, Bwana atatufanya kuwe kubwa kuwaliko. Jina la Bwana liinuliwe. Yaweza kuwa ni magonjwa, yaweza kuwa ni deni uko naye kubwa, ukiangalia unaona ni mlima. Yaweza kuwa ni hali ngumu unapitia, Bwana ataifanya iwe chini yako kwa jina la Yesu. Utakapotii vile Bwana anavyosema tufanye. Jina la Bwana liinuliwe. Kitabu hicho cha John chapter 1 verse 1. Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu. Naomba tusomewe kwa Kiswahili. In the book of John, First John chapter 1 verse 1.
Kitabu cha Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unless uwe na ufunuo, huwezi elewa neno ni nani. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa Mungu. Rudia tena.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Unless uwe na revelation ya Roho Mtakatifu, ndio unaweza ukaelewa hili neno ni nini. Neno alitumwa kama Kristo Yesu aje kutuongoza na kutuelekeza. Biblia inasema ya kwamba katika mwanzo kulikuwa na neno, neno lilikuwa na Mungu, neno lilikuwa Mungu. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Tunapokubali hili neno litufanyie kazi, wapendwa, hatutaweza kufanya yasiyompendeza Bwana. Haleluya.
Amen.
Unapokubali Yesu Kristo aingie katika moyo wako, akutawale, utatenga dhambi mbali na maisha yako. Jina la Bwana liinuliwe. Biblia inasema ya kwamba nimelificha neno lako ndani yangu ili nisije nikakutenda dhambi. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimelificha neno lako ndani yangu ili Bwana nisije nikakutenda dhambi. Huyu neno akiwa ndani yako hautakuwa na nafasi ya kusengenya. Praise the name of the Lord Jesus. Huyu neno akiwa ndani yako hautakuwa na nafasi ya kuiba. Huyu neno akiwa ndani yako hautakuwa na nafasi ya kuchukia. Shetani ashindwe. Praise the name of the Lord Jesus. Bwana angetamani tukafiche neno lake ndani yetu ili tusije tukamtenda dhambi. Jina la Bwana liinuliwe. Hili neno linapotuongoza tutatii sheria za Bwana. Hili neno linapotuongoza tutajawa na upendo wa Bwana. Hili neno linapotuongoza tutajawa na msamaha wa Bwana. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba oh Bwana unisaidie. Daudi akamwambia Bwana, na neno lako liwe taa ya miguu yangu. Jina la Bwana liinuliwe. Hiyo utaipata katika ya kwanza ilikuwa katika Psalms 119 verse 11. Kama unaandika andika, sitaki kusoma kwa sababu ya masaa. Ya kwanza ilikuwa Psalms 119 verse 11, inaongea kuhusu kulificha neno la Bwana katika moyo wako ili usije ukamtenda dhambi. The same Psalms 119 verse 105 inaongea kuhusu ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu, na taa hii humulika katika mapito yangu. Praise the name of the Lord Jesus. Nafikiri umeandika, wale wanaandika. Jina la Bwana liinuliwe. Wakati mpendwa unaweka neno la Bwana liwe taa ya miguu yako, popote utapita kutakuwa na nuru ya Kristo. Jina la Bwana liinuliwe. Kile kitakachotoka katika kinywa chako kitajawa na nguvu za Mungu. Ni kwa sababu neno liko ndani yako. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako, kubali neno lijae ndani yako. Sisikii Ikisema amesikia kweli, mwambie kubali neno la Bwana lijae ndani yako. Praise be to the name of the Lord Jesus. Neno la Bwana likijaa ndani yetu, imani itaingia. Bwana asifiwe. Neno la Bwana likijaa ndani yetu, upendo utatawala. Neno la Bwana likijaa ndani yetu, msamaha utatawala. Neno la Bwana likijaa ndani yetu, baraka zake zitaonekana. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord Jesus. Kristo Yesu wakati wa kuzunguka kwake hapa duniani, Biblia inasema ya kwamba alikuwa akizunguka katika hali ya kuhubiri Injili. Akakutana na mtu mmoja katika Mathayo 8, hiyo tutasoma. Mathayo 8 mstari wa 8. Hiyo tutasoma tunapomalizia. Mathayo 8 verse 8. Akakutana na mtu aliyekuwa mgonjwa. Yesu Kristo akasema ya kwamba ana uwezo wa kumponya. Yule mtu akasema ya kwamba Bwana, sema neno moja tu na mtumishi wangu akaweza kupona. In the book of Matthew 8 verse 8.
Biblia inasema ya kwamba yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mtu mgonjwa katika nyumba yake, na akaona Yesu Kristo anapita, akamwambia kwamba mtu wangu ni mgonjwa. Yesu akasema kwamba naja niweze kumponya. Yule akida akamwambia kwamba Bwana, mimi sitaki uingie katika ndari yangu ama katika nyumba yangu, lakini nina imani unaposema neno moja tu mtumishi wangu atapona. Jina la Bwana liinuliwe. Sijui kama imani kama hii inaweza kupatikana, kwa sababu hata Yesu alisema imani kama hii hajawahi kuiona katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord Jesus. Kupokea neno la Bwana linainua imani yako. Unapopokea neno la Bwana, maisha yako yanaanza kubadilika. Jina la Bwana liinuliwe. Wengine wataanza kusema ya kwamba ni nguvu za giza, lakini wacha nikwambie hakuna baraka za nguvu za giza. Praise the name of the Lord Jesus. Ni za kuisha dakika moja, lakini baraka ya Bwana ni ya kudumu milele na milele. Haleluya. Kuna mtu katika Biblia aliyekataa neno la Bwana, na alipokataa lile neno, Mungu akamuondoa kuwa mfalme. Praise the name of the Lord Jesus. Sijui kama mnamkumbuka. Alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alipotumiwa ujumbe wa neno la Bwana aliukataa, naye Bwana akamkataa kama mfalme. Jina la Bwana liinuliwe sana. Angalia yule mama ambaye ni Msamaria, alikuwa katika kile kisima akichota maji. Kristo Yesu akaja akamwambia, nipe maji ninywe. Mama akamwambia, wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, tunaulizana nini? Kristo akamwambia kwamba ungelijua ni nani akuombaye maji ungempa, ni kwa sababu anayo maji ya uzima. Haleluya! Imani ya yule mama alipoamini lile neno ikaokoa kijiji yote.
Amen.
Praise be to the name of the Lord Jesus.
Amen.
Akaenda kuambia, njooni muone mtu aliyeniambia mambo yangu yote niliyoyatenda. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Unapopokea neno la Bwana linaleta mabadiliko. Unapolikataa linafunga baraka zako. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amini neno ili maisha yako yakaweza kubadilika. Amini neno ili maisha yako yakapate kuinuliwa. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Elisha mtumishi wa Bwana alipatwa na njaa, akaenda akakuta mama mmoja, akamwambia nitengenezee mkate mmoja nile kwa sababu ninaona njaa. Yule mama akamwambia tuko na hii moja, tule na mtoto wangu tuweze kufa kwa sababu hatuna ingine. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Haleluya. Yule mtumishi akamwambia kwamba kama vile niishivyo mimi ni mtumishi, nipikie. Mama akatii lile neno. Praise the name of the Lord Jesus. Alipotii, Biblia inasema mtumishi wa Bwana akatoa neno, akamwambia ya kwamba na kisikauke katika nyumba hii. Jina la Bwana liinuliwe. Unaposoma hicho kitabu cha First Kings, utaona jinsi yule mama alitumika kulisha kijiji kizima na mafuta katika ile nchi. Praise the name of the Lord Jesus. Hizo baraka zilitokana na kutii neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe. GOC imepatikana kwa sababu ya kutii neno la Bwana. Praise the name of the Lord Jesus. Wakati ule Mungu alikuwa anatumana anasema nitawainua, Nataka mnifanyie kazi. Si tulikuwa na uwezo wa kukataa? Si ulikuweko wapendwa? Lakini tukaona hapana, Mungu ametumana. In fact, hili jambo Mungu alitumana zaidi ya mara 15. Anatuma watu tofauti, tunaambiwa ujumbe, ingine inaingia inatoka, ingine tunasikia tunaignore. Lakini wakati ule ilifika Mungu kutusumbua tuweze kutii, hata hatukukumbuka kama tutapitia shida. Tulisema ndiyo Bwana, tuko hapa, fanya nasi jinsi utakavyo. Haleluya! Kutii kwa watumishi wa Mungu. Na nashukuru Mungu juu ya wapendwa ambao Mungu amenipa wachungaji wasaidishi. Mungu awabariki, ni wazee wa imani kubwa. Ningeomba washangilie kwa makofi. Kwa mara nyingi moyo wangu unapoenda chini, walikuwa wananiambia hapana, si mwanadamu amesema, ni Mungu amesema. Haleluya! Wananiambia kwamba tutapita hata kama ni katikati ya ukuta. Kama ni Mungu amesema tupite, tupite tu. Jina la Bwana liinuliwe. Na kupitia kutii sauti ya Mungu, huduma hii ikazaliwa. Imekuwa ndawa kwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kwa mfano kila mtu asimame ashuhudie, tutatoka hapa kesho, kwa sababu ni mengi Bwana ametenda na bado atatenda. Kuna nguvu kupitia kutii neno la Bwana. Ambia jirani yako kuna nguvu kupitia kutii neno la Bwana. Praise the name of the Lord Jesus. Saa zingine mtumishi wa Mungu anaweza tumiwa tu akwambie Mungu amesema usifanye hivi tena, na wewe ukose kutii. Lile jambo linageuka kukupiga, kama vile Sauli alikataliwa. Imagine Sauli alikuwa ametabiriwa ya kwamba atakuja kuwa mfalme, lakini akaingiwa na kiburi. Mungu alipotumana alikataa kutii lile neno, naye Bwana akatumana akasema, nenda mwambie, kwa vile amelikataa neno langu, nami nimemkataa kama mfalme katika Israeli. Praise the name of the Lord Jesus. Sikia neno la Bwana. Wakati injili kama hii inahubiriwa, isiwe tu umekuja kusikiliza. Sikia ni nini Mungu anavyosema. Akisema wacha hiyo tabia, nenda uachane naye. Bwana Yesu asifiwe. Akisema simameni na munijengee, simama na ufanyie Mungu kazi katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Anaposema tenda hili, wacha hili, tii neno la Bwana. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku nyingine ningependa tusome na tujue kuhusu the 10 Commandments. Kwa sahi labda hatukumbuki. Ama kuna mtu tunakumbuka? Kwa katika kitabu gani? Exodus chapter ngapi? Chapter 20 verse ya kwanza inasemaje? Acha tuchangamke kidogo. Acha kuinamisha kichwa, tu inua kichwa, si tunasomanga. Bwana Yesu asifiwe. Wengine nikiuliza primary teacher alikuwa nani, wanajua. Nursery teacher alikuwa nani, na teacher alikuwa nani? Ulienda secondary gani? Chemistry teacher alikuwa yupi? Si mtasema. Lakini imagine sheria za Mungu ni 10 peke yake. Na unakuta shetani anatufuruga hivi hatukumbuki. Ya kwanza ni gani? Hatujui. Ya pili ni gani? Nani anaweza tuambia zote? Kristo, umeinua mkono. Ya kwanza ni gani? Abudu, usimwabudu Mungu mwingine ila ni mimi. Praise the name of the Lord Jesus. Na kama kuna kitu inaweza chukisha Mungu katika maisha yako ni kuacha kumwabudu, unaabudu miungu. Shetani ashindwe. Unaacha kufuata Mungu, unafuata maneno ya wachawi. Unaambiwa aka kamti ukienda tu kaweke kwa biashara itainuka. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Not in GOC. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunanena mambo na yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuombea hata ukiwa mbali na Mungu atatenda, kwa sababu neno la Mungu ni uhai. Na amesema ako kila pahali. Tunapomuomba tukiwa hapa atatenda. Bwana asifiwe. Kuna wakati kulikuwa na mpendwa alishikwa na corona, na sisi tukawa tumeenda down Kenya, akapiga simu akiwa hawezi hata kuongea. Tukamwambia wewe, tunataka uamini. Akatuambia bibi amenitoroka, watoto na niko kwa nyumba peke yangu, nimeshindwa hata kupumua. Tuliomba na Mungu akamtendea. Praise the name of the Lord Jesus. Within 3 minutes alikuwa anarukaruka kwa hiyo nyumba akisema nimepona, nimepona, na akaanza kubreathe, na kutoka hiyo siku corona ikafika mwisho. Praise the name of the Lord Jesus. Tunaabudu Mungu aliye hai, akiwa hapa ako mbali, akiwa mbali ako kule kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tusimwabudu Bwana Mungu mwingine ila ni yeye, na tunapomwabudu tutaona kazi yake. Ingine tutasoma siku nyingine. Ningeomba ukasimame kwa miguu yako.
Thank you, Father. Bwana Yesu, bila wewe siwezi. Mwana wa Mungu, bila wewe siwezi. Oh, Bwana Yesu, bila wewe siwezi. Mwana wa Mungu, bila wewe Baba, ninanena baraka kama mtumishi wako. Baba, nanena kufunguliwa katika maisha yake. Kila kifungo kikapate kufika mwisho. Kila kifungo kikapate kukatika. Kila kifungo kikapate kukatika. In the mighty name of Jesus. Kila laana Bwana ivunjike. Kila magonjwa yaondoke juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo nawaelekeza kwenye ziwa la moto. Hamuna uwezo wa kumfinyilia, hamuna uwezo wa kumtesa. Afungulisha baraka zake, afungulisha kibali chake, afungulisha neema yake. Oh Baba, na ikamfikie in the mighty name of Jesus. Asante Bwana, ni kwa kuwa anapokuita Bwana utakuwa wa kumwitika. Kila hali ngumu ambayo inaweza kuwa imekauka, Baba, naizungumzia kwa jina la Yesu Kristo, ikapate kufufuka na kuinuka juu ya maisha yake sasa, in the mighty name of Jesus. Naitisha uhai katika mambo yake yaliyokuwa yamekufa, in the mighty name of Jesus. Mambo yake yaliyokuwa yamesahaulika, Baba, naitisha ufufuo. Baba, naitisha ufufuo. Baba, naitisha ufufuo. Baba, naitisha ufufuo in the mighty name of Jesus. Roho ya kukataliwa ifike mwisho. Roho ya kukataliwa ifike mwisho in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father, in Jesus' mighty name. Una uwezo na nguvu na mamlaka yote. Kwa jina la Yesu Kristo naitisha milango ya kazi ikafunguke juu ya maisha ya dada huyu. Kila roho ya kuzuiliwa, kila roho ya kukataliwa, Baba, nimeendelea kuivunja na kuilaani kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ulionipatia Baba, naamrisha kazi yake ikamtafute. Amrisha kazi yake ikamtafute. Kila kifungo kikapate kukatika, kila maagano yapate kukatika, kila nguvu zinazowinda maisha yake kwa jina la Yesu. Baba, ninaziinukia na zielekeza kuzimu in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. My Father, my God and my Savior, naitisha kazi na ikamtafute, kazi na ikamtafute kuanzia siku ya leo in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus.
Njia zake zikafunguke, njia zake zikafunguke in the mighty name of Jesus. Thank you, Father.
Yes, Lord. Yesu ni muweza.
Thank you, Jesus. Bwana, nakupa sifa na heshima kwa kuwa unaweza. Kila milango iliyofungika kinyume na maisha yake Bwana ninaifunga.
Yesu ni muweza.
Kila laana Bwana ninaziondoa. Kila laana Bwana ninaziondoa. Kwa mamlaka ulionipatia Bwana, nasimama kinyume na maagano ya giza, nasimama kinyume na nguvu za kumzuilia kufika mahali Mungu ulitaka afike kwa jina la Yesu.
Siondoke.
Naharibu maagano ya giza, naharibu nguvu zote za kuzimu. Baba, ninamtangazia kwa jina la Yesu, mahali ulitaka awe akafike mahala pale kwa jina la Yesu. Kila kifungo kikakatike, kila kizuizi kikaondoke, kila nguvu za giza zikaondoke juu ya maisha yake Bwana kwa jina la Yesu. Naitisha kukumbukwa sasa, naitisha kukumbukwa. Oh Baba, nakakumbukwe Jehova, nakakumbukwe, mtendee yasiyowezekana Bwana, akashuhudia wema wako, akashuhudia nguvu zako, akashuhudia kwamba unaweza. In the mighty name of Jesus. Bwana, nabarikisha kazi ya mikono yako ikawe ya baraka, ikawe ya baraka in Jesus' name. Thank you, Father. Thank you, Lord, our healer. Thank you, Jesus. Nasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea uponyaji. Baba, naitisha uponyaji katika kichwa hiki. Magonjwa na maradhi yakafike mwisho. Magonjwa na maradhi yafike mwisho. Nazungumzia mwili huu, nazungumzia mwili huu, nazungumzia nyama hizi, nazungumzia mishipa hii. Bwana, ikapate kupokea uponyaji. Uponyaji na ukashuke kuanzia kichwa mpaka miguu. Uponyaji na ukashuke in the mighty name of Jesus. Maumivu ya kichwa yaondoke, maumivu ya tumbo yaondoke in the mighty name of Jesus. Maagano ya giza yavunjike, ngome za giza zivunjike. Wherever you are, in the mighty name of Jesus. Amrisha tumbo hii ikapokea uponyaji, amrisha ikapokea uponyaji, amrisha ikapokea uponyaji. Thank you, Father.
Kuheshimiwa ni wewe.
Na wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
Itishia kibali Bwana kwa ajili ya kazi ya mikono yake Bwana. Tunaitisha kibali kwa jina la Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya uponyaji juu ya maisha yake Bwana. Baba, hiyo simu na ikaweza kupigwa kuanzia siku ya leo kwa jina la Yesu.
mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Milango iliyofungwa na ikafunguke, roho ya wivu na ikapate kukosa nguvu, roho ya wivu ikose nguvu kwa jina la Yesu. Milango yake na ikafunguke, milango yake na ikafunguke, milango yake na ikafunguke. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Nani kama wewe? Hatuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Kufunguliwa juu ya maisha ya dada huyu, kila nguvu ambazo zinapinga maisha yake Bwana, kila maumivu katika mwili wake Yesu, ninainukia kwa jina la Yesu, naelekeza kwenye ziwa la moto in the mighty name of Jesus.
Nani kama wewe? Hatuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Maagano yote Baba ninayavunja, laana zote Baba ninazivunja, kila maumivu yakapate kufika mwisho, kila maumivu yafike mwisho in the mighty name of Jesus.
Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa,
Maumivu katika mwili huu nimeyakemea Baba, yapate kuondoka, yafunge virago sasa, yaondoke katika mwili huu in the mighty name of Jesus.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Maagano ya giza yavunjike, nguvu za wachawi zivunjike, kila uchungu Baba ninauamrisha katika mwili huu na ukaondoke, uondoke sasa, uondoke sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Nani kama wewe? Hatuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Uponyaji na ukaonekane Bwana. Tazama Jehova, na kutegemea kwa ajili ya mzigo mkuu ulio mbele yake. Baba, naomba milango ikafunguke, milango ya fedha na ikafunguke.
Mwanadamu nani wa kusimama mbele zako?
Bwana, unapotenda utukufu na heshima zikakurudie. Asante Bwana, ni kwa kuwa unaweza. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord.
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mwanadamu nani wa kusimama mbele zako?
Endelea kuondoa
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga?
kila maagano kila maagano wachawi Baba wakapata kuchomeka, kila nguvu ambazo zinawinda mwili huu in the mighty name of Jesus.
Hakuna. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, heshimiwa ni wewe.
Nikataa nikaachia kwa jina la Yesu. Kila maagano Baba ninayazungumzia yakafunge virago sasa kwa jina la Yesu. Nazungumzia mwili huu, nazungumzia mwili huu, nazungumzia mishipa, nazungumzia damu hii, nazungumzia nyama hii.
Mungu mwenye
Bwana uponyaji ukaonekane, Bwana uponyaji ukaonekane mahali ambapo wamejishikilia katika mwili huu.
wastahili heshima. Nani kama wewe?
Baba nimewanyima nguvu, Baba nimewanyima nguvu, Baba nimewanyima nguvu, Baba nimewanyima nguvu wherever they are, in the mighty name of Jesus.
Hatuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Nguvu za wachawi na waganga, laana za familia Bwana, kila maagano yaliyosalimiwa nayo Bwana nimewanyima nguvu.
Mungu mwenye mwenye
Any connection kuanzia kichwa mpaka miguu Baba nimeelekeza kuzimu katika jina la Yesu.
wastahili heshima.
Kizunguzungu kifike mwisho, maumivu na yafike mwisho, maumivu na yafike mwisho, maumivu na yafike mwisho, yafike mwisho kuanzia dakika hii, yafike mwisho kuanzia dakika hii.
Nani kama wewe? Hatuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
In Jesus' name.
Wa kuabudiwa ni wewe, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, heshimiwa ni wewe,
Mbele zako kwa ajili ya kazi ya mikono yake.
Mungu mwenye nguvu,
Baba, tunakulilia ukafungue milango yake katika jina la Yesu. Maagano yote ya giza yakapate kuvunjika, kila roho ya kumzuilia kufika mahali ulitaka afike, Baba, nimeikemea kwa mamlaka ulionipa.
wastahili heshima.
Baba, ninaelekeza kwenye ziwa la moto kwa jina la Yesu.
Haleluya,
Natangaza damu yako kuanzia kichwa chake mpaka miguu. Baba, natangaza kufunguliwa, kazi zake zifunguliwe, ahadi zake zifunguliwe.
nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya hata nitaimba
Baba, namwitishia kibali mahali anafanya kazi na akakubalike kwa jina la Yesu. Roho ya kutumiwa ovyo ovyo, roho mchafu na akavunjike, roho wa kumnyang'anya Bwana akavunjike. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, akubarike Bwana.
haleluya asubuhi, nitaimba, nitaimba haleluya nitaimba, nitaimba haleluya
Ori mashaka ya terebesia. Baba, milango yake ikafunguke, njia zake zifunguke, njia zake zifunguke, njia zake zifunguke. Roho ya kukataliwa ifike mwisho, roho ya kunyang'anywa ifike mwisho. In the mighty name of Jesus. Bwana anarejesha kazi, anarejesha
haleluya
Kila ndoto mbaya Baba nimeziondoa, kila roho ya kushika baraka zako Baba nimekuondoa kwa jina la Yesu. Naachilia damu yako Bwana, naachilia damu yako, naachilia damu yako Baba, ikamtetee damu yako ikamsimamisha Roho ya kushika destiny yake na kukemea kwa jina la Yesu, na kukemea kwa jina la Yesu.
Haleluya,
In the mighty name of Jesus. Kila roho kushikilia baraka zake kwa jina la Yesu Kristo, naachilia moto, moto katika kambi yao, moto katika kambi yao, moto katika kambi yao.
Yes. Moto, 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 fire, fire, zivunjike, yavunjike, yavunjike.
Wherever they are, wherever they are, kila nguvu za giza, kila maagano ya kuzimu, kila mission za giza zivunjike sasa, zivunjike sasa, maagano yavunjike, wachawi wachomeke, laana zichomeke, maagano yachomeke.
Yes, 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 yes.
In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Jesus name. Yes, Lord.
Moto kwa hiyo kichwa, moto kwa hiyo tumbo, moto kwa hiyo miguu.
Moto, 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 moto.
Wherever you are, wherever you are, we confuse you right now.
Yes, Lord.
We condemn you right now. You are powerless. You are powerless. In the name of Jesus. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Nguvu za wachawi zichomeke. Laana zichomeke. Laana zichomeke. Laana zichomeke. Kila maneno yaliyonenwa kinyume na